Mwezi wa saba, miaka zimepita 17, humu duniani nishajipata mimi niko nilivyo, sina baba wala mi sina mama, siwezi enda mbali, mimi najificha, nachoka kujificha, najitokeza. Mimi niko nilivyo, funga virago vyangu naenda mbali, sijui nifanye nini, niende wapi, nifuate nani, mimi nimwite nani? Mimi niko nilivyo, sioni mbona nyinyi mwanikimbia, sioni mbona nyinyi mwanidharau, sioni mbona nyinyi mwaniepuka. Mimi niko nilivyo. Mbona, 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 ah, mbona, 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 ah, eh. Wakati Mungu aliniumba alipanga mpango wake kwamba mimi niwe jinsi nilivyo. Mbona sasa hamunidhamini, mwaniona kama sifai? Sikuchagua niwe jinsi nilivyo. Sema nikitembea barabarani, macho mmenikazia, mbio mbio mwaniondokea, mimi ni kama nyinyi. Mbona, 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 mbona,
Younger kids are like, why are you still married? You are a grown up. Why can't you move? They don't understand.
Labda they were telling me thank you.
Many people come to see really young, normal children. It's a country problem and nobody is talking about it. Ambacho kinahitajika kubadilishwa sana ni fikra za kila Mkenya.
I feel very guilty because I wasn't interested in helping the mom to take care of my brother.
Kwa nini mwaniepuka? Na mimi ni kama tuwe, na mimi ni kama tuwe. Kwa nini wanidharau? Kwa nini wanidharau? Na mimi ni kama tuwe, na mimi ni kama tuwe. Kwa nini wanikimbia? Kwa nini wanikimbia? Na mimi ni kama tuwe, na mimi ni kama tuwe. Kwa nini? Kwa nini?
Basi tena ni furaha iloje baba, naitoa moyoni, na ni furaha iloje kwako usikie hewani. Oh. Ni barua ngapi nimeandika kwa njia ya muziki, na nyimbo ngapi nimeandika zisizo za riziki. Ni barua ngapi nimeandika kwa njia ya muziki, nina nyimbo ngapi nimeandika zisizo za riziki. Nikikuita mpenzi penzi penzi, nikikuita dadi, nikikuita mpenzi penzi penzi, nikikuita dadi. Nikufunga nikafunga, ila sitaki wajue. Msamaha nikaomba kwa magoti nisikuzingue. Nikufunga nikafunga, ila sitaki wajue. Msamaha nikaomba kwa magoti nisikuzingue. Nikikuita penzi penzi penzi, nikikuita dadi, nikikuita penzi penzi penzi, nikikuita dadi. Ni barua yangu ya mapenzi nimeona niimbe, barua yangu ya mapenzi nimeona niandike, barua yangu ya mapenzi nimeona Kuteswa nilishateswa bana, kama ni mapenzi nilishatafuta sana. Umuhando wanje nsonga ya kinyimba, ungekuwa nyimbo ningekucheza sana, ungekuwa zeze ningekucheza bana, ungekuwa nyimbo ningekucheza sana bana sana. You are my lover, yeah, lover, yeah, yeah. You are my lover, yeah, lover, yeah. I say you are my lover, yeah, lover, yeah, yeah. You are my lover, yeah, lover, yeah. Say I love you. Umekuwa baba kwangu, Roho Mtakatifu, na utanashati ukanipa kimwana, nayo mashairi ndani yangu kajaza, na utanashati ukanipa kimwana, nayo mashairi ndani yangu kajaza. Ungekuwa nyimbo ningekucheza sana, ungekuwa zeze ningekucheza bana, ungekuwa nyimbo ningekucheza sana bana, sana. You are my lover, yeah, lover, yeah, yeah. You are my lover, yeah, lover, yeah, yeah. You are my lover, yeah, lover, yeah, yeah. You are my lover, yeah, lover, yeah. I love you. Umekuwa baba kwangu, Roho Mtakatifu, yote pokea sifa moyoni umefanya. Maulana si kawaida, Kenya wakanidata. Yote pokea sifa moyoni umefanya. Najua Afrika mtoto mama tasikika. Ungekuwa nyimbo ningekucheza sana, ungekuwa zeze ningekucheza bana, ungekuwa nyimbo ningekucheza sana bana, sana. You are my lover, yeah, lover, yeah, yeah. You are my lover, yeah, lover, yeah, yeah. You are my lover, yeah, lover, yeah, yeah. You are my lover, yeah, lover, yeah. I love you. Umekuwa baba kwangu, Roho Mtakatifu. Na, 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 na. Na, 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 na.
Ya basi, mtoto wa mama mwenyewe pale anaimba hapo loba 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 loba.
Basi yake.
Karibu sana Denno,
Sasa
Niaje?
karibu sana, karibu sana.
Karibu.
Denno, sasa
Yes.
Poa, mambo?
salama sana.
Yes.
Unaendeleaje? Hata nisimame nishike mkono yako.
Niko fiti.
Ehe.
Thank you.
Karibu sana kwa Citizen TV.
Thank you.
Welcome back.
Mwenyewe
You're watching the Power Breakfast Show, and as you know, every Friday we deal with matters entertainment, and this morning it's not any different. We want to talk to Bahati and Denno. They have just come together and worked together and have been able to release a song that has been talked about. It's been in the press for the last few weeks. So tuanze tu haraka haraka. Bahati?
Na kwanza watu waongea na sisi kwenye hashtag Power Breakfast, hashtag Power Breakfast, and then also on 22422.
Okay, yeah. Nilikuwa nimesahau.
Na pia kumbuka pale kuna Cross the Master on the ones and twos ako hapo hivi.
Yes, of course. Mpatie. Yes.
Yes.
Okay, all right. Sasa tuanze. Denno, mambo?
Hey, poa sana.
Umekuwa wapi?
Nimekuwa around nikitry hustles here and there.
Ehe. Hustles gani?
Okay, after we did Mbona, you remember the song Mbona.
Yes.
It was very big and it is big. It made an impact to the society. I thank God.
Yes.
But naweza nikasema kwamba for me, it gave me a name, Denno Mbona. But my life didn't change so much. Yeah.
Why is that so? Why do you think it is so?
I think, okay, mimi after tumefanya Mbona na vitu mingi tu zika happen, Mimi siwezi nikasema kwamba I've benefited from Mbona. Yeah.
And maybe what we need to understand, was it Daddy Owen featuring Denno or was it Denno featuring Daddy Owen?
It was Daddy Owen featuring Denno.
Okay.
Yes.
So, if you were to, and maybe blame is such a big word, but would you say that some people somewhere have mishandled the brand Denno?
In one way, yes, but in one way also it gave me a platform to speak to the society and also to stand out for the disabled.
Okay.
Kusimama nao. Yeah.
Okay, we'll come back to that. Bahati, habari yako?
Mi niko poa,
Imekuwa karibu 2 years kabla ukuje Power Breakfast.
ni Bahati tena.
Oh, okay.
Nimekuja huko.
Bahati tena na tena na
Ni
Ah, ni
tena.
Bahati.
Bahati tena.
Yeah, I came in May 2014.
Sasa ni bahati.
2014. Ndio leo umeona ututembele tena.
Mi ni msee nimesoma, oh, unajua wili sana unaanga hapa nikaa mi msee sijui kuweka kalenda na mtu niko na kalenda.
Kuku, aha.
So mi nimekuwa, God amekuwa mfaithful, nimekuwa, sijui nitasema nimekuwa up and down ama nimekuwa,
Umekuwa wapi?
Umekuwa hapa kule.
Up and down, all around.
Up and down, up and down, all around, happening, happening.
yeah, nimekuwa poa, nimekuwa around. Nashukuru pia Kenyans wamenisupport. For nilikuja hapa by the way niki kuitisha votes za 2014, wakanipea hadi 2015. So na feel nimekuwa na God amekuwa faithful for me, yeah, sana.
Congratulations. Okay.
Na umekuwa ukifanya, of course umekuwa na projects mingi umekuwa ukifanya. Na pia ma endorsements hapa na pale na nini na nini. Na pia umekuwa na opportunity kuangalia vile music industry ina grow na of course ukameet Denno. So tuambie, ulimeet sasa ulimeetaje Denno na mlipatana wapi?
For me, Denno, okay, Denno tulikuwa tunajuana from sababu Denno alikam kwa industry mbele yangu, alikam a year before mimi in 2012, and nakumbuka the first time tulimeet po ilikuwa Groove Awards 2013, ndio nilikuwa nimekam nikabahatika ku win New Artist of the Year. So hiyo ndio time tulianza kuongea. That time alikuwa na Mbona, Mbona was huge. So ikafika time ikakuwa sioni Denno, unaelewa, sioni Denno na nikashindwa, okay, sikuwa namtafuta sana. Denno ni wale wase angenicall niambie, ni wewe, mimi tu ni mimi ukupigia unipigiangi. Na feel vibaya, na feel msee mbona ananiambia hivyo, unaelewa. But ni msee si ati anafunguka sana, si rahisi. And later ndio Denno alinicall akaniambia niaje ba, nataka to meet, like some months ago, juzi juzi tu nikammeet. Sasa hiyo ndio actually hiyo ndio siku tuli have our first meal mimi na yeye, na tukabonga sana vitu mob sana, tuliongea tu vitu mingi sana.
So, let's clarify this. Nilikuwa nasoma blog ingine juzi ikasema we ulienda ukatafuta Denno na unataka ku ride on Denno's fame. Juu Denno ako na hiyo touch, anakam anaekelea vocals kwa track na inakuwa instant success. Yeah? So Bahati ndio huyo amekam, ameona kuna opportunity, Denno alikuwa amenyamaza, wamefunguka, sasa wamerelease kasolo.
Acha kwanza niseme,
Okay. Ngoja, Denno unataka kusema?
Kama ni fame Bahati yuko nayo.
Kama ni fame Bahati ako nayo.
Sasa kama ni fame sijui anaweza kuwa ananitafutia nini. Because Bahati now is big.
Okay.
He has won 2014 and 2015 Male Artist of the Year. I think hiyo ndio the top award ya Groove Awards. Sijui kama kuna award ingine juu ya hiyo.
Kuna female artist of the year pia, hiyo inakuanga top.
Si ndio hiyo sasa unaona male na female ndizo wanga top.
Hiyo lazima lazima amesema.
So hakuna award ingine zaidi ya hiyo.
Okay. Bahati.
Ka ni fame. Then hata ako famous kunishinda.
unajua kwa life, kitu moja mi believe ni mi stand for what God amenitia. Una understand? Si mindingi kitu mtu fulani atasema, naelewa, sababu calling yangu kubwa si music. Calling yangu kubwa, God amenipea tu music kama platform.
My calling ni kuwa voice ya the African child. Understand? Na personally kitu moja na feel, na understand. Wakenya walinipea male artist 2014, 2015 na wakanivote kama top gospel artist Africa Afrima Awards. Naelewa? So na feel Wakenya already washanimake famous.
Unahitaji mtu mwingine kusaidia.
Sijui kama unaniget.
Nakuget.
Una understand? Alafu kitu inanifurahisha pia ni si Wakenya wanaongea, si the fans wako behind this. Una understand? Wakenya furaha yao, hakuna kitu imefurahisha Wakenya kama kuona Denno is back on it.
Denno, so wewe ndio unataka kuwa famous. Sasa ukapigia Bahati simu ama niambie hii story.
No, mimi sitaki kuwa famous because already I'm a star. I became a star after Mbona. I became a star after Mbona. No one, hakuna mtu anijui.
I like that.
For me, mi nadhani kitu moja, nadhani
So fame hapa hakuna.
So ngoja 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 Bahati. So mbona ulipigia Bahati simu after all those years?
I just wanted to talk to him as a friend.
Okay.
Kwa sababu nilitaka hiyo pain nitoke kwa heart. You know, because ukiwa na pain hakuna siku uta progress.
And what was paining you?
Yes, na nimekaa nayo for 3 years.
What was paining you? The fact that you had a hit song with Daddy Owen and you were not recognized for that.
And the fact that the society, the way the society views me, it is not the way I am.
How does the society view you? What do you think the society thinks of you?
They thought I'm a person who has got millions, I'm a millionaire, you know. Mbona has changed me. So hata nilikuwa na live beyond my means. But most of the time nilikuwa inanipata na live beyond my means. Because mtu ananiitia event anakwambia mimi niko tu na thao 10 ya mafuta. So I'll have to hire a car so that niende event.
Sorry, Willis.
Yeah, so I was saying, so is it that, beg your pardon, did the song not bring any monetary value to you, or is it not monetary value as you expected, or was it the management of Denno as the brand? What was the...
I would say that the song did not give me the monetary value. Because mimi hata royalties za Mbona siuanga sikuli. Sipati royalties za Mbona. I went to MCSK and I was told that Mbona is under Daddy Owen. And mimi, okay, hakuna kitu ningefanya after that, you know. But that is in the past. Now I'm back with story yangu.
So now let me ask you something. Here is Bahati, yeah, who you have partnered with on a very, very beautiful song, Story Yangu.
Yeah. Yes.
What have you done to ensure that this doesn't happen to you again? What do you think this time it's going to be any different?
It will be because this is my very own project.
Okay.
It is my very own project. The other one I was featured. This one, it is my project. And luckily, Bahati gave me 100% because alitaka nirudi back.
Okay.
Yes. So, thank you.
Bahati, sorry.
So kwa hivyo sioni kama tutasumbuana. Na tukisumbuana bado nitarudi kuambia.
Okay. Okay. We have that song, and I don't know that we're going to play it.
All right.
like that.
Yeah, we want Bahati to introduce, Bahati or Denno, since you said it's a project,
Mugo, a video.
Yeah.
introduce the song, and then we can go ahead and we can watch it, and then we'll come back.
We'll come back.
So go ahead and introduce it.
Tuambie hii wimbo ni ya kina nani? What inspired you?
Dropping.
Denno.
Okay, really, the song, Story Yangu, is a story that really represents persons living with disability. And sana sana wale wako kwa streets, wenye tunaitanga beggar. Tuli end up kwenda kwa streets na kukaa kama wao, tuone zile problems wanapitia. And actually, if you watch the video, you'll see the problem that those people go through. So we are passing three things to them, to the society. We are passing three things to the society. One, ya kwamba we are not encouraging the society to keep on giving them money. Because Willis na Kirigo leo mkiwapatia 500 watakula, kesho watarudi tena wakuombe back.
Kweli.
And that one haitakuwa imewasaidia. And number two, you're not supposed to mistreat them. Vile utaona kwa video wana mistreatiwa. You're not supposed to mistreat them because these are the people who have a future, you know. So we are supposed, and number three, we are supposed to create a conducive environment for them. Kuwaonyesha you can do other things apart from being kwa street, you know. Apart from kuombaomba pesa, you can do other things. You can go, unaweza enda kwa Willis, uoshe nguo, akupatie hiyo 300.
Na kesho pia unaweza rudi uoshe
Unaona? Na kesho utarudi tena akupati, at least ukule kwa jasho yako.
Kweli.
So that is the message we are passing through this song.
Alright, so dropping here exclusively on Citizen TV.
All right.
Here is the video, Story Yangu, Denno and Bahati.
Story yangu ni Bahati.
Nisikize mtoto mama, hivi unavyoniona, mimi Denno nimetoka na mbali sana. Hey, mtoto mama, hivi unavyoniona, mimi Denno nimetoka na mbali sana. Hey, hey, tangu mimi nikazaliwa, hata mwangaza sikuwahi kuja kuona. Hey, hey, tangu mimi nikazaliwa, hata mwangaza sikuwahi kuja kuona. Hebu rafiki nipe sikio, nataka simulia story yangu, story yangu. Hebu rafiki nipe sikio, nataka simulia.
Najua uchungu, maswali mengi kwako moyoni. Kwa nini Mola iwe hivi? Kwa nini Mola iwe mimi? Najua uchungu na mimi haunioni. Niko na rasta lakini mboni imefungika, wapewa story. 9 mama alipoondoka. Sikiza nikupe story, kumbuka getoni ngori. 9 baba kanitoka sana, ikawa machozi mchanga na sijiwezi, maisha kung'ang'ana nikaona siwezi, ndoto zangu nikatupa mbali, ila leo niko mahali na maisha kung'ang'ana nikaona siwezi, kumbe Mungu aliona mbali, hivi mziki amenipa mimi story yangu, story yangu. Rafiki nipe sikio, mimi nataka simulia story yangu. Sikiza nikupe story, kumbuka getoni ngori. 9 baba kanitoka sana, ikawa machozi mchanga na sijiwezi, maisha kung'ang'ana nikaona siwezi, ndoto zangu nikatupa mbali, ila leo niko mahali na maisha kung'ang'ana nikaona siwezi, kumbe Mungu aliona mbali, hivi mziki amenipa mimi story yangu, story yangu. Rafiki nipe sikio, mimi nataka simulia story yangu, story yangu. Hebu rafiki nipe sikio, mimi nataka simulia.
Nasema Mungu ni mwema, stori zimebadilika.
Leo hii tunaimba wanabarikiwa.
Nasema Mungu ni mwema, stori zimebadilika.
Leo hii tunaimba wanabarikiwa.
Story yangu, story yangu. Hebu rafiki nipe sikio, mimi nataka simulia. Story yangu, story yangu. Hebu rafiki nipe sikio, mimi nataka simulia.
There you have it playing exclusively on Power Breakfast, the video. Story Yangu, Denno and Bahati. Quite the impressive video over there, actually sharing basically what Denno was trying to explain about how people are taken advantage of. Niliona hata hapo Nairobi City Council Kajoras waliwapatia ngari. So again, so tell us again, maybe like you said, Bahati, as you were speaking, how you said you were deliberate in even the naming of this song and the way it appears in the title, and the fact that also maybe even later we can speak about how it was done by EMB Records, and that is one of your projects as well. But first, tell us about the name of the song, the title, and even like what's the response has been so far.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Unajua all of the things mi siongeangi sababu unajua ile concern yangu kwa mwananchi. Unajua mi nimeitwa niimbie mwananchi. That's why unaona siwezi respond, sijui ati blog fulani. Actually somangi hizo story wakiandika, sababu unajua ukijua hati yako usikimbizane na hizo vitu. Na nashukuru sana Kenyans, actually imekuwa the most watched video in East Africa the last 3 days.
Kabisa.
Iko na 90,000 views and above. Na nashukuru sana pia kwa hiyo love na support yani. Na believe hii song mi from heart yangu nilifanya na heart moja. Heart moja ku dream nini yangu ni kutaka tu uboy arudi. Naelewa. Si mind kitu sijui nani atasema. Najua juu watu hata watu ulipo waandike, you get. But kitu moja najua ni Denno anaweza speakia society, siwezi speakia. Naelewa. Kuna msee ako kwa wheelchair, hata nikimwimbia machozi aje haiwezi mtouch kama vile Denno akimwimbia, naelewa, sababu Denno anamuunderstand more, you get. Na mimi nilikuwa na feel at the moment sifightia hata Denno, na fightia ile generation anaspikia. Ako na society, ako na numbers zenye anaspikia zenye mi personally siwezi, you get. Na nashukuru sana God yani ameshow hii ni project yake, naelewa. Yani in less than 3 days ilikuwa all over. Actually hata sijaweza kuidistribute, yani hii ndio song yangu ya kwanza yenye sija distribute. Na pia kuiproduce nilidu na roho moja Young Wallace. Young Wallace ni muexpress sana huyo director. But hiyo hata nikiifanya nilikuwa namwambia nafanya Denno arudi. Hii ni yake 100%. Naelewa. Kila mahali itakuwa registered ni under Denno. Alafu pia after hapo EMB Records imempea full album. Na nashukuru sana, kuna watu wengi wa Kenya wengi by the way wamecall, wako willing kusupport Denno, na nashukuru sana. Wengi wanasema watalipia videos zake, hata Jaguar amesema analipia video yake next. Na nashukuru sana, ni poa sana. Hata nimeshukuru sana Wakenya wachenjiwe mind, sijui na blog ama na nini, wamestick uboy arudi. Na hiyo ndio kitu important, ndio furaha ya God.
But again, I have to ask Denno nikuulize, I mean, let's say, so what is happening now that is different, like Kirigo was asking, so that this time, like you say, like you're talented, I mean, your voice is iko na huko juu.
Alikuwa anioshe. Kwa hiyo wimbo.
Okay,
So what is different about this time and how you're going to proceed about this particular one?
what is different is hii ni project yangu. It is my project. So I feel like nina own kwa heart. By the way, I own it kwa heart na mind na kila kitu. And so I will work so hard to ensure that wale watu nimespikia wamesikia, and also the society tumesikia. And also I will work very hard to make sure that I continue standing strong for the persons living with disability.
Have you placed structures to ensure that you benefit from everything that comes out of this song?
Yes, we have.
Okay. When you say we, who is we?
Yes, we have. Me and also Bahati.
Okay. Okay, so if anything happens next, we come and see in Bahati.
Sasa tukujia Bahati.
Yaani mbaya, muninyoe.
Tutakunyoa.
You know, one thing naweza taka kusema ni kwamba there are people thinking that I'm looking for sympathy.
Mbaya. Nilijua utasema hivyo nikakusemea.
Na mimi ni one of those guys who discourage to be sympathized. Mi husema if we are given opportunity, then That is all we need. Sisi hatutaki sympathy. So mi siwezi taka kusympathiziwa na mtu.
Okay. My final question, and then maybe is, again, you can't also take away from the fact that the Mbona song actually brought you to the limelight.
Yes, of course.
Yeah, it's the one that gave people an opportunity to hear your vocal range, your talent, and all this.
Yes.
And working with Daddy Owen also kind of spurred you to where you are today. So what is your message going forward? I mean, also in terms of, because the gospel industry, na pia Bahati hapa atakwambia, it's people need to work more together.
Yes.
As in, it is the way, isn't it?
Mi nasema kwamba everything that happened is in the past. Na mimi, okay, see, just like I say, I cannot forget that Daddy Owen brought me and I respect him as a father. And so siwezi kuwa na ubaya na yeye na sina hiyo pain. I'm moving on and story yangu na vitu zingine mingi. So it is in the past and you know you cannot dwell with the past so much.
Speaking on that, have you talked to Daddy Owen since? I've seen his brother Rufftone put out a statement.
Yes, we were with him. Yes, tulikuwa na yeye. And so sisi hatuna ubaya. Mimi sina, personally sina ubaya na yeye.
Okay. All right.
All right.
Bahati, have you played a role in ensuring that they come back together? Because it comes out like there's so much animosity between Daddy Owen and Denno.
For me, ile kitu hata okay, kuna kitu moja imeniteach hii situation. Kila situation imeniteach vitu different sana. Nashukuru sana kwanza Owen. Owen after hii story itoke alivisit kina Denno na akaomba msamaha familia yao, na niliona hiyo ni a mature move, na leo kuunderstand umemess na umefanya nini, but sikudhani ilikuwa wise kuifanya ikuwe big, sijui Rufftone kuingililia, una understand, sababu aim yetu kwa gospel si ku create stories.
Kusema sijui nini.
Aim yetu ni unajua hii ndio makosa yako, unarudi kwa nini. Juu sahii hata tukaanza kurectify, tuwezi enda MCSK tuambiwa backdate, tuanze kuambia sijui Owen toa hii do. It doesn't make all that sense. No, na that's why hata in what I wrote I never mentioned him. Vile sipendi mtu akifeel guilty unarukia kitu, unaelewa, ni una deal nayo tu vi. Nadhani hiyo kwenda tu kuwa meet familia yao na kusema pole ilikuwa enough. So for now ni Denno move on na hii nini, aendelee kupush story yangu juu ni project yake, na life go on,
Ilikuwa enough.
Na wewe ndo unamsaidia.
unaelewa.
Haya, sawa, time yetu imeisha leo, lakini tumesema asanteni sana kwa kuja na kujiexplain. Tell us, of the new project, Denno. We wish you all the best as you start this new journey.
Yes, thank you. Asante sana.
Na story yako ikuwe poa.
Na story yako story yako iwe poa.
Story yake ikuwe poa. I believe it change in Jesus
Amen, amen,
Yes.
name.
amen.
Okay, now you know you have to perform, eh? Lazima perform.
Yes.
Hiyo wimbo yako lazima mperform live. Si ndio?
Lazima.
Haya, sawa. Bahati, shika.
Okay, and as we do that, of course, tunashukuru sana kwa kila mtu kwa kutokelezea and for watching
Ngoja kidogo.
What?
Power Breakfast, and it's been an amazing week.
Yeah.
That's how, even vile tunakafunga, as Goza would say,
Yes.
Tunakafunga hivyo
even though tunakafunga. And
Asante sana.
Asante sana.
thank you guys so much. We'll do this again ile Monday. Now, big things are in store for you as well.
Agwana.
My name is Willis Raburu. My name is Willis Raburu, as always, reminding you that successful people look like you and the great Manchester United.
Hiyo nimekataa.
DJ Crossfade. Nisikize mtoto mama, hivi unavyoniona, mimi Denno nimetoka na mbali sana. Hey, mtoto mama, hivi unavyoniona,